Watoto hao. Ipo siku nitawafinyanga finyanga niwakunje kunje. Waendelea tena, waendelee. Yaani kila siku wao, kila siku.
Mr. Sebo,
Ndio mwenyekiti.
mbona unaongea peke yako? Shida nini? Umekuwa kichaa siku hizi?
Nahisi. Na kama bado basi naelekea kuwa kichaa jumla jumla.
Unajua wewe siku hizi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa.
Kivipi tena sasa mwenyekiti?
Juzi umepita kwangu mara umeshikilia ufagio. Nikakuuliza, vipi unaelekea wapi? Ukanijibu mara si unaenda shuleni, si unaenda. Wewe umekuwa mwanafunzi. Ila nikasubiri.
Mwenyekiti.
Ila nikaamua kupotezea. Leo tena napita kwako nakutana na wewe unazungumza peke yako.
Mwenyekiti, unavyoniona hivi, watoto wale.
Watoto wamefanya nini?
Watoto. Wale watoto mwenyekiti ni pasua kichwa kiasi kwamba nikisema nikukabidhi ukaishi nao siku mbili, utakuwa umeshakonda. Huo mkote wa mwenyekiti haukutoshi tena siku mbili.
Uncle Sebo. Yaani wewe unaumiza vichwa na watoto.
Mwenyekiti, hujui balaa wale watoto. Ungekuwa unalijua.
Kweli wewe umeanza kuchanganyikiwa. Na kama ni ugonjwa basi inabidi upelekwe kanisani ukaombewe.
Mwenyekiti, unajua wale watoto ukiwatazama kwa kawaida tu wanaonekana ni wadogo, lakini wale watoto wana kiburi sijawahi kuona.
Uncle Sebo, wewe ni mtu mzima na wale ni watoto tayari ushasema. Wanakushinda nini?
Unaona shauri vipi sasa?
Fimbo zipo kwa ajili ya kulea na kufundisha. Bo, unakaa unazunguka zunguka hapo unawaza unawaza. Hii miti na kazi gani? Hii miti na kazi gani Uncle Sebo? I say.
Kwa mwenyekiti, ushauri wako una ushauri ni watandike.
Wapige fimbo. Mtoto ni fimbo. Bila fimbo ataelewa nini?
Mwenyekiti, wale watoto ni yatima. Yaani mimi naishi nao, naishi.
Sasa unapaswa uchague. Yatima ndio wakusumbue kila siku au wazibu waache ukorofi.
Niliweka kiapo. Nikasema sitawatandika tena.
Ah. Basi huo ni upumbavu wako na upuuzi wako. Kama huwezi kuadhibu, basi acha wakuadhibu wewe.
Mwenyekiti.
Imeenda.
Basi sawa mwenyekiti.
Kila siku napigizana kelele na watoto.
Huyu mwenyekiti anashauri ni wachape. Ila kidogo nzuri hii, maki fimbo inaondoa ujinga kwa mtoto. Viapo vingine si. Sasa navunja kiapo. Wakizingua bakora, wakizingua bakora. Watanisoma vipi?
Shule ya sekondari ya wasichana ambayo tupo kwenye mchakato wa ujenzi, unajua.
Sema mwenyekiti, wewe hela unakula peke yako.
Shida yako wewe unawaza pesa.
Basi mimi ndio maelekezo mimi nafanya.
Shida yako unawaza nini?
Pesa.
Sasa kuna nani za kusaini saini hapo, napaswa usaini saini. Saini.
Sasa
Tunaenda juu. Saini sasa hapo ili ifanye harakati za kuzipeleka mpokeo. Wewe una saini wapi hapo? Saini hapa. Saini jina lako. Sasa andika Jina ya watu ambao watakuwa wanatoa mchango, sawa? Ukamwambie atatumia kwa watu ambao watakuwa wanatoa mchango, atakuwa anaorodhesha kwenye
Ni karatasi.
karatasi. Alafu baada ya hapo kuna mkutano tutaalika, tutakuja kusomana kwa watu ambao waliotoa na ambao hawajatoa.
Hawajatoa.
Tunataka sisi wanafunzi wetu wasome kwenye mazingira mazuri.
Kweli mwenyekiti. Sasa mwenyekiti. Haya wewe ndio unapeleka wewe.
Hizo nitapeleka mimi tena, ngoja ni saini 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 saini. Ah,
Na ila mimi napeleka mbali mheshimiwa.
haina shida, wewe peleka, si ndo kazi yetu. Sasa tutafanya nini?
Utaniongezea na dadala.
Yaani wewe unawaza daladala tu. Mimi nadhani iko sawa. Kwa hiyo mimi nikutakia safari njema. Ufike salama, alafu ukifika tutawasiliana. Sawa eh?
Ndio.
Alafu nataka kusahau kitu cha maana. Kuna kazi nitakupa.
Mwenyekiti. Unajua na mambo mengi. Wewe si unipe vyote ili mimi niondoke moja kwa moja.
Sasa hii sio ya leo. Nakupa tu kama taarifa kwamba baada ya kuchangisha hii vitu, sawa, kuna kikao ambacho kinahitajika yani kuna kikao ambacho kinahitajika sisi wananzengo tukae, sawa. Sasa hicho kikao utakialika wewe, sawa.
Yaani mwenyekiti,
Sasa utapiga kama ni filimbi, kama unajua ile waga tunagonga jembe. Kwa hiyo unatakiwa ugonge jembe wewe kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wananchi wote wa kijiji hichi. Hiyo itakuwa ni baada ya kukamilisha hii kazi.
Kitu unanitumia wewe alafu unapata hela peke yako.
Sio hivyo. Alafu sijawahi kupata mimi pesa ya wananchi wowote nikatumia.
Basi utanipa huyu dada niende naye tukaalike watu.
Achana na huyo. Huyo nimekwambia ni mke wangu, kwa kuwa na heshima.
Sasa mwenyekiti, ngoja mimi nikuache.
Sawa sawa, wewe safari njema.
Na shemeji, ngoja mimi niende kwanza nyumbani, nitakuja kesho.
Mbona haraka haraka hivi?
Na wahi mwenyekiti amenipa majukumu mengi hapa.
Kwani tunapika?
Huyo ana sawa tunapika, lakini anawaisha vitu vya nani?
Eh?
Unajua vya serikali.
Mnapika?
Vya serikali. Kwa inapaswa wewe tutawasiliana, sawa?
Umesema mnapika?
Tutawasiliana.
Sawa mwenyekiti.
Haya, karibu tena.
Kesho nitakuja muda kama huu.
Sawa. Sasa unapitia wapi hapo wewe? Njia iko huku.
Hapa hapa.
Mke wangu, umemwona huyo aliyetoka hapa?
Abe.
Huyu ni rafiki yangu, lakini pia huwa anapenda sana kumtumia kwenye masuala ya nani ya vikao, labda kama kuna vikao anampa taarifa, anaalika na vitu vingine, na kumtuma nyaraka za nani kama hizo nilizomtuma. Mambo ya michango michango. Tunajua sasa hivi tuna harakati ya ujenzi wa shule ya wasichana, au umesahau?
Najua.
Kwao ni hivyo, inapaswa watoto wetu wasome kwenye mazingira mazuri. Umeona? Unajua sasa hivi ni elimu, ni elimu, ni elimu bure.
Alafu ni mgeni? Ni mgeni huyu mtu.
Kwenye kijiji hapa sio mgeni. Sema tu akajatulia. Tumekaona kaivyo kama pepe. Kwa hapa inabidi hivi vitu
Alafu mume wangu, kwa tunakula viazi.
Marahaba jambo.
Jambo.
Shida nini? Mbona rudi unalia?
Wale watoto wangu Seba wamenipiga, walikuwa wamejificha kule vichakani.
Watoto wa Uncle Sebo?
Ndio.
Wewe mtoto, una shida gani?
Nilikuwa tunatoka shule. Nilipofika pale njiani tukakuta watoto wangu Seba wamejificha. Nilipokuta wamejificha, wakatuambia je, wewe na nyinyi mnatoka wapi? Wakatushika wakaanza kutupiga.
Wakawapiga tu bila sababu.
Hamna, wakatuambia tusiende kuwasema
Yaani kuwasema nini? Hebu elezea vizuri tuelewe.
walivyojificha huko kichakani.
Mke wangu, hatimaye togwa limeingiwa na nzi.
Kwa nini?
Haiwezekani mimi mwanangu akampiga. Yaani unajua Uncle Sebo analea. Unajua wale watoto siwaelewi.
Wale watoto siwaelewi. Na Uncle Sebo kila siku nawaambia kuhusu watoto, hawakanye wakanye wakanye, lakini anasema kuadhibu, sio yaishia hapa, sio yaishafanya nini. Sasa leo ameamua kunigusa mimi. Kwa kweli leo sitaelewana nao.
Kwa hiyo hapo unataka ufanyaje?
Ni mguu wangu, mguu wake mpaka kwa sijui kwa Uncle Sebo huyo. Yaani ni hivi, wale watoto wakiendelea kunisumbua mimi nawaweka ndani.
Subiri kwanza mume wangu nikwambie kitu.
Mimi ni serikali, hawezi wakafanya hivyo.
Subiri kwanza, subiri.
Wao ni nani hapa kijijini? Kila siku ni wao, kila siku ni wao, kila siku ni wao. Ni wakina nani kwa
Subiri kwanza. Hizo hasira zako wakati mwingine utafanya maamuzi sio sahihi.
Sio kwamba silasila zangu. Kila siku hapa kijijini ni watoto wa Uncle Sebo, kila siku hapa wao ni wakina nani? Yaani wamechoka kule hadi wamefikia hatua kumgusa mwanangu. Haiwezekani na sitokubali. Ni
Lakini uende kuongea naye vizuri taratibu, pengine na huyu mtoto labda amefanya ya kufanya huko.
Hapana, mimi mwanangu sio mkorofi, namuelewa. Sawa, namuelewa, nimeishi naye namuelewa.
Usiseme hivyo, sio mtoto wako peke yako, ni mtoto wetu wote. Kwa hiyo inabidi uende taratibu taratibu ukajue shida ni nini. Sio ufike tu uanze kuleta vurugu kule. Alafu wewe ni mwenyekiti mzima kabisa, unataka utoke hapo unaenda na makelele makelele, watu wanakuchukuliaje?
Mke wangu sikiliza. Umeshasema mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo nina haki kwenda pale wakati wowote na muda wowote na kivyovyote vile. Sawa eh?
Haya sawa.
Sasa hivi naenda peke yangu na akienda kuzingua migambo ina
Haya sawa, nimekuelewa.
subiri.
Uwe makini huko unakoenda.
Tangulia.
Mwenyekiti!
Twende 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 huko.
Mwenyekiti!
Basi tumpumzishe mtoto hata
Subiri, twende huko. Apumzike.
Kwema.
Wema kuliko.
Kuna shida.
Shida gani?
Kapigwa mwanangu.
Hebu zungumza vizuri kwanza. Shida gani kapigwa mwanangu?
Hata tu nikuelezeje. Kaja mwanangu, analia. Kapigwa. Na nani? Mtoto wa nani huyu mkaka huyu hapa kijijini nani huyu mbaba huyu? Wa hapo juu. Uncle Sebo.
Kwa hiyo wewe, yani mmepigwa wote au mbona hizi kesi zinaingiliana?
Sasa mimi ndo sijui. Mtu kaja,
Nyie.
Wewe.
yani kwa kweli watoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia mmepigwa au mmepigana?
Pigwa.
Na wewe mume wangu ndo maswali gani sasa hayo? Mtoto kashasema amepigwa, bado unamuuliza maswali kama hayo.
Mke wangu sikiliza, mke wangu sikiliza.
Hapana, lazima waulize.
Shafika mtoto ameelezea amepigwa, sijui na huyo watoto sijui wa nani nani.
Hawa ni watoto.
Kwani walikuwa wote?
Sawa, sikilizeni. Naongea kama mwenyekiti. Ala? Hawa ni watoto. Kuna kupigwa na kupigana. Na ndio maana nimehitaji nijue wamepigwa au wamepigana. Jibu lililotoka wamepigwa, si ndivyo?
Wamepigwa.
Chofuata ni mguu wangu, mguu wao mpaka kwa Uncle Sebo. Basi.
Mimi nimetoka kwa Uncle Sebo muda sio mrefu.
Ni wewe. Mimi nakwenda kama mwenyekiti.
Basi mwenyekiti wewe nenda. Ila mimi nilikuwa nishatoka kwako. Hebu nenda ukamueleweshe huyo kaka.
Mimi naenda.
Sawa kabisa.
Nitaenda kuzungumza naye. Wewe hata usijali. Sawa?
Haina shida.
Leta begi li mwende mkaendelee na